Goli za tatu za Stephane Aziz Ki zinawafanya wananchi, hapana shaka mnaondoka mkiwa murwa, shangwe, burudani, starehe, Jumatatu ya kiweekend hivi.
Ya Jumatatu njema hii inaitwa leo Jumatatu na goli tatu. Kwa hiyo ni burudani tosha kwa wananchi, ni burudani tosha ambayo kwamba inasababishia sisi tunaenda nyumbani tukiwa kifua mbele. Safi burudani. Yule mtoto asipokuja kuomba msamaha Avic Town imekula kwake.
Kuna mtoto anatakiwa kuja kuomba msamaha.
Tutapiga mibunda siriga, tutawapiga kama wameiba mboga ya familia mpaka wakome. Yaani ndo tumeanza.
Yaani kuna mtu anatakiwa kuja kuomba msamaha.
Takiwa aje kutuomba msamaha.
Ni nani wa kuomba msamaha?
Ameondoka yeye kama yeye, kiwango amekiacha Jangwani. Ndo kitu alichokosea mtoto.
Nani?
Huyo huyo.
Yupi?
Huyo huyo.
Juma Shabani.
Bangala tumemuuza.
Bangala mmemuuza.
Ya, Juma na ya, wote tumewauza.
Lakini wote mmewauza.
Lakini kuna mtu ambaye ameondoka kwa kutudharau kwamba sijui ugali na sukari, sijui ugali na chumvi, sijui ugali na matikiti, sijui ugali na nini karoti.
Mimi kwa sijaelewa, kumbe ni fei.
Unajua unapondoka kwenye timu kubwa kama Young Africans lazima uondoke kwa heshima. Wametoka wengi hapa ujue. Wewe niweke miwani vizuri kwanza, maana watu sijui wakasema kama mchomea mageti. Najua bongo wanasema oh, mbona kama mchomea mageti. Kwa hiyo mtoto ameondoka bila yani hajatuheshimisha. Sisi ndo klabu kubwa Tanzania hii. Sisi ndo tumecheza finali ya CAF Confederation. Sasa unataka yeye akiwa nyumbani anakuna nazi. Sasa unataka nini kwa Yanga hii? Kwa hiyo kitu ambacho wamekosea Azam, kwanza mechi inayokuja nitakiwa wachague uwanja wao kwamba wanahitaji tuchezee wapi, Bunju au Avic Town au kule Azam, wachague wao. Ila wakichagua hapa Lupaso tutapiga tu, tutapiga tu.
Chamazi.
Hata kule kule sasa hivi tukienda kucheza sisi ndo kama nyumbani. Ule uwanja sasa hivi unaitwa Yanga Complex Chamazi.
Kwa namna ambavyo mmecheza mchezo wa hivi leo, katikati mlinyamazishwa mkaamini, mbona kama mzigo umelala hivi.
Yeah, tulikuwa tunacheza kwa plani kwa sababu ni timu ambayo tumekutana nayo na wao walikuwa wanahitaji matokeo. Kwa hiyo sasa tukawa tunacheza kwa plani sisi ya kutafuta pointi tatu. Ndio maana umeona kwamba kuna rotation alikuwa ameifanya kocha ni ya kuongeza kwenye mashambulizi, alimtoa nani akaingia Morocco. Tulikuwa tunataka kuendelea kwa push kwa sababu hawa wanachezaga kwamba wanafunguka. Ndio maana unakuta game za Yanga nyingi sana ukiachana na zile za Tanga, mechi ambazo tumecheza hapa walikuwa tunacheza kwamba na wao walikuwa wanahitaji goli. Tunacheza 2-2, sijui 3-1. Kwa hiyo tunakuwa wanao walikuwa wanapata sana matokeo. Kwa hiyo sasa hivi tukawa tunacheza kwa plan kwamba wameshapata goli mbili. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi lazima tuwabembeleze. Yaani wanaingia kwamba tunataka kupata goli la tatu. Ndio nakuta Aziz Ki anapiga hapa na Mbagala kamba. Yaani tumelizika leo. Yaani tumelizika sio kumshinda, uwezo wa mchezaji aliopiga.
Shindwaje?
Inatakiwa asifiwe mchezaji aliopiga, na yule ambaye amefungwa ni uwezo wake mdogo. Kwa hiyo amefungwa na mchezaji ambaye ni top player. Yaani usajili ambao umefanyika kwa Aziz Ki Tanzania hii sasa hivi yani hakuna kumfunika usajili wa Aziz Ki. Achana na wale wachezaji wale sema wamechukua sijui Mbezi Magufuli, sijui wachezaji sijui wameokota sijui hapo wapi wapi sijui. Watu wachezaji wameenda kuwachukua online. Sisi wachezaji wetu sasa hivi sisi tuna book, tunafanya book ya mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, tunawaandaa. Achana na hawa. Asubuhi tu mchezaji unampigia simu kashafika stendi ya wapi sijui. Si Yanga hii uongozi engineer, uongozi wa Garibi.
Kuna watu wachezaji wanatuma message tu, mchezaji kashafika.
Si wale ndugu zetu, wani wanatuma mchezaji message tu.
Hata mchezaji gani katoka?
Wanatuma message tu. Wanatuma mchezaji message tu kutoka sijui Geita asubuhi Mbezi Terminal.
Kama nani alitoka Geita mchezaji?
Watu wanapigiwa simu asubuhi anasema tumemwiba airport. Mchezaji huwezi kumwiba airport, uongozi wa engineer. Labda ile mbingu itoke ije chini alafu ardhi iende kule juu. Hakuna mchezaji wa kumuiba, hakuna. Yaani haiwezekani na haitokuja kutokea kwenye maisha. Uongozi wa engineer una Max Nzengeli anapiga hapa na Mbagala buba kamba. Yule Ayubu ajiandae. Yule Ayubu wanatakiwa hiyo mechi inatakiwa wacheze wachezaji 22. Una mtu kama Yao Yao leo hajacheza hapa ujue. Tuko tunashinda goli 5 leo. Hajacheza Yao Yao jeshi. Yupo. Tunaye sisi yani. Ndio mchezaji gari. Tuna mchezaji anaitwa Kon Kon. Tulikuwa tunamgombania na Al Hilal ya Misri, wale wa matajiri wa mafuta wale. Subiri. Hata mwanzo alipokuja Ken Musonda watu wakasema hajafanya kitu, lakini Ken Musonda ndio usajili ambao umelipa kwenye dirisha dogo, ametuletea kombe la Azam Federation Tanga. Ndio yeye msajili, ndio mchezaji, ndio yeye. Sasa ametuletea kombe. Haya wale ndugu zetu, yani wale wanapitwa mpaka na Mzize. Mzize ana medali ya kafu. Yule mzee anazeeka kula hata medali ya kafu hana.
Mzee nani?
Yule Boko ana medali ya kafu. Chama ana medali ya kafu, amepitwa mpaka na Mkane. Mkane ana medali ya kafu, Mzize ana medali ya kafu, lakini Boko mpaka anazeeka.
Kibwana na medali ya kafu, je bwana medali ya kafu. Wale wanazeeka wote wanazurura dunia mzima kana Saido. Hawatakuja kupata medali ya kafu na mpaka wanastaafu. Young Africa tunaenda klabu bingwa sasa hivi. Tunaenda kushangaza dunia.
Kuna Singida hapo mbele, baadaye kuna mnyama Lunyasi. So mchezo.
Singida tunampiga kama ameiba mboga ya familia. Mvua ya kwanza ndo akupandia. Mvua ya kwanza ndo akupandia. Tunapiga bu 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 bu, kija bu bu bu. Kacheza unakochezaga. Ndio kitu tunachokifanya sasa hivi Young Africans. Ukiona nimefungwa na EF mibingwa. Ubingwa mara 30 unaokuja sasa hivi. Hawa ndugu zetu acha walukeluke. Gamondi Platinum juzi alikuwepo hapa anashuhudia hata anavyoruka. Hawaeleweki wanacheza nini. Dawa yao ipo. Gamondi Platinum. Hakuna Tanzania hii hakuna kocha kama Gamondi.
Ndio kumbe ndio
Wenzetu akisha baada ya dakika 90 wanalaumu wachezaji. Oh, pale sijui yule nani yule Malasta angefanya hivi. Wewe tulia. Sijui angepiga hivi nini nini. Kwisha habari yao. Sisi baada ya dakika 90 umeona tuna enjoy. Tuna enjoy, tuna relax. Diarra anaileta na tuliza gamba. Alafu Diarra sio golikipa kama uko kwa ujui. Yes, huyo namba 8 yule.
Mimi naomba akafunge goli.
Kama kuna golikipa kuja atakuja kutokea kucheza kama anavyocheza Diarra, basi hiyo siku tutapiga goli 7 kwa sababu Diarra anavuka mpaka mstari, anaanzisha mashambulizi. Anapiga, anapeleka kwa Ucho, anarudisha kwa Zawadi Mauya, anapeleka kwa Konkoni, anarudisha kwa Aziz Ki. Aziz Ki anamwangalia Maxi Nzengeli amekaaje, yao yao jeshi anakoa kabla hajapata pasi anakoa. Oh, oh, oh. Anatuliza pasi gambani anaweka hapo. Unataka kitu gani kwa Yanga hii? Engineer zambi zake zote wamebeba wananchi. Yule DG Diarra anadaka mpaka zambi za wananchi. Unataka kitu gani sana?
Bana, neno lako la mwisho.
Sisi tunanenepa. Neno langu la mwisho, mashabiki, kama kawaida yetu, hatuna jambo dogo, hatuna jambo kubwa. Tukishaambiwa bwana tukate tiketi, tusiongee na watu ambao wao wanasema sold out, mwisho wa siku kumbe uwanja umebaki na mapengo. Achana nao. Young Africa tucheze mashindano ya majaribio. Sisi tunacheza mashindano yaliyoidhinishwa dunia mzima, yanajulikana. Hatuchezi majaribio sisi. Kinachojaribiwa kiatu, sio football. Football hakuna majaribio. Ndugu zetu kesho wanashinda na njaa, wamekosa goli 3. Nimemaliza, naondoka zangu.